Kweli.
Lakini unajua wachambuzi wa mambo wanasema watu kama wameanza sasa kuanika ukweli.
Sasa swali langu
Unakumbuka yale yaliyotokea kwa Nape?
mimi sijui kama mnanielewa.
Wewe hujakuwa na kigugumizi. Yaani mimi nakutoka nikufahamu hujawahi kuwa na kigugumizi.
Wewe ukuona?
Mnanielewa? Mnanielewa? Lakini kuna jambo zito hapa huyu
Tueleweshe.
Tueleweshe.
bwana kaliongea.
Tueleweshe sasa.
Bana.
Unajua mimi nasikitika amnielewi.
Bana. Nini tena?
Hebu naomba kwanza nieleze kuhusiana na tap tap.
Ndio.
Wewe unataka kuturudisha nyuma. Wewe unataka kuturudisha nyuma. Maganda hayo yashatupwa hayo.
Alichofanya yeye ni reference.
Kwa maana bwana
Humu kuna maneno mazito bwana kayaongea, unajua wenyewe mnachukulia chukulia poa. Kuna watu wamepotea.
huyu bwana Imani
Kuna watu mpaka wengine wamepoteza maisha. Huenda familia zao zilikuwa zinasubiri kujua nani.
nani walohusika? Kumbe kuna watu kazi hiyo wameifanya bwana. Kwambie mtu bwana.
Na wanakiri.
Wewe usione watu wame nini? DC Longido anakwambia hii kazi imefanyika, alikuwa DC Longido anakwambia kazi imefanyika.
Anaambia nyinyi, yaani pale amewatoa wale wengine wote kuambieni nyinyi hamna lolote nyinyi.
Sasa hapa ndio nataka nimsikie vizuri.
Nyinyi hamna lolote.
Tuziombe taasisi zinazohusika, ziombe mahakama,
Zikae naye zianze naye
ziombe mahakama huyu bwana atupe tafsiri.
ya maneno yale.
Ya maneno. Inawezekana kwamba hili kama katumia kama fumbo,
Ila anayo tafsiri yake.
ana tafsiri yake.
Na anahitaji serikali hapo.
Ndio, haitaji serikali.
Sasa tujue alishakula mtoli wake kashiba, akawa anaisingizia tu, kawa anatumia kama kivuli, ama ni kweli kwa sababu naye mwenyewe yuko serikalini, haya anayasema yana ukweli, tujue.
Au ndio.
Kwa sababu unajua wakati mwingine
Ndio.
Ndio.
ukahaba wa mtoto unaitukanisha mpaka familia.
Ndio.
Mtoto bwana Malaysia kweli, Malaysia sijui Himalaya kweli. Huyu sio familia mzee John tayari.
Tayari.
Aya.
Sijui umenifahamu eh? Kumbe utumbo wa mtoto mwenye kaamua tu kuwa majnuni.
Ndio.
Anaweza akawa ametoka kwenye familia iliyoshika hata dini, lakini yeye kaamua kukata kamba, katoka zizini.
Sawa.
Sasa tutaisikiliza kwa utuo hii.
Ndio.
Tutarudi sawa.
Msiniharakishe na msinitoe kwenye reli mkawa mnaniletea sijui Nape, sijui mnauye, sijui msinitoe kwenye reli.
Ndio.
Aya.
Nataka sentensi za huyu baba, na ni mtu mzima ujue,
Ni mtu mzima
Ndio.
na ananyoa kipara kama mimi.
ni kweli, ni
Ndio.
Kwa hiyo vipara sisi akina Ten Hag tumesikitika.
kweli. Ni kweli, ni kweli. Jana mlikuwa na siku mbaya kazini.
Yaani sana.
Yaani akina 10
Yaani vipara.
Yaani jana tulikuwa na siku mbaya kazini.
Kazini.
Huyu anatuwakilisha sisi vipara. Tulia Musa,
Tulia kwanza.
Sawa.
wewe endelea kuchana nywele
Wewe tana. Sasa tunarudi katika habari yetu taratibu.
taratibu.
Na hii ni habari kuhusiana na DC aliyekuwa DC Longido kutumbuliwa.
Kaandikia mpaka peni, usije kuna ufutio.
Bwana
Bwana Marco?
Marco nafikiri ni Ngimbu.
Mimi sina haja, nataka sentence nani kauli yake. Bwana Kipara.
Aliyekuwa DC Longido ametimuliwa, na hii ni saa chache baada ya kauli yake yenye utata kuzagaa sasa.
Wewe mwanashimara siwezi kukuacha wewe. Hii hatari.
Sasa eneo ambalo wewe ulikuwa una wasiwasi nalo na unataka tulirudie kwa makini na tulisikilize.
Mimi hapa naomba ndio. Ili tuelewe.
Naomba tusikilize kwa makini eneo hilo, tusije tukashikana uchawi hapa baadaye.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Maana ni eneo tata katika hizi chaguzi.
Haya.
Ndio.
Kuna wakati mwingine kuna watu wengine wamepigwa mapanga, wengine sijui wamechomwa hivi, wengine wamepotea, wengine wamekufa, wengine wamekutwa kwenye mapori.
Kuna wengine wamepotea.
Wale wote kuna baadhi walikamatwa na baadhi hawajakamatwa, na mpaka wengine taarifa zao bado tunaendelea kuzichakata mpaka leo
Ndio.
Ndio.
tujue nani alifanya hili.
Na kwa kauli
Lakini naweza katika hayo maswali na hii kauli, kama kuna utata hivi kwenye kufikiria
na kwa kauli hii nikukurudisha nyuma kabla sijaicheza tena, nikurudishe nyuma kweli naanza kupata picha, kwa sababu wakati ule wa kampeni zile, wakati ule 2020 kuna askari mmoja kule hai kule alimwambia mwenyekiti wa Chadema wakati
Ndio.
Wewe ushindi.
Alimwambia Mbowe, akamwambia ushindi.
akamwambia wewe ushindi, akamwambia wewe ushindi, wewe ushindi wewe.
Ushindi wewe.
Kumbe kuna kazi kubwa, anasema alikuwa DC,
Kumbe kuna vitu vinajulikanika.
DC.
alikuwa DC wa Longido, na anasema kuna kazi kubwa imefanyika. Msikilize bwana, msikilize wewe DC bwana alikuwa. Msikilize hapa.
Yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu
Huyu
Mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori na sehemu zingine, na mimi nilihusika.
hapo.
Hapa ngoja hapa.
Tena.
Yaani
Mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori na sehemu zingine, na mimi nilihusika.
hapo ndio mimi alipokoroga.
Moyo wangu unakwenda mbio.
Kilichotokea kwenye mapoli ni hichi tunachokijua sisi ama ana kingine mosi.
Hebu shika moyo wangu.
Na yeye amehusika kwenye hayo mapoli.
Unaona inavyopiga?
Amehusika na nini?
Hebu ngoja nimsikie vizuri, labda nisikia tulikosea kumsikiliza.
Ndiyo.
Kwa tumsikize vizuri. Kwa tumsikize. Labda tu ngoja. Ngoja.
Mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori na sehemu zingine, na mimi nilihusika.
Hebu ngoja, rudia tena. Alafu iache.
Niache? Haya.
Watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani.
Ni kwenye mapori huko.
Hasa mazingira yale ni serikali ndio
Wewe ulihusika wewe bwana, serikali vipi bwana?
Ulihusika wewe bwana.
Mwana kutuingiza chaka bwana.
Bwana wewe ndio ulihusika.
Wewe ulihusika wewe.
Sasa wewe ndio utatuambia vizuri.
Huyo serikali ni nani?
Wewe ndio ulihusika. Sasa utatuambia vizuri kwamba na umekiri mwenyewe.
Na umekiri kabisa wewe umehusika kwenye majimbo na mapoli. Wewe.
Wewe umekiri. Na kuna watu kusema kweli huko maporini, wewe maporini bwana Matonge unafahamu kuna watu huko mpaka leo wanalia vilio.
Usijivishe jio la serikali kwanza. Bwana wewe bwana.
Kuna watu
Mimi nimekupa mfano.
Nakwambia sasa hivi kuna familia sasa ndo matanga yameanza upya.
Yaani vilio vinaanza upya.
Huyu bwana aeleze.
Vinaanza upya.
Hiyo serikali atakuja kuitaja yeye ni nani huyo serikali. Lakini yeye amekiri kwamba kuna vitu vimefanyika maporini na yeye huyu sio muoga huyu.
Yeye anahusika.
Ndio akasema.
Ndio.
Au
Ngoja.
Sio muoga huyu.
Sio ngoja tusikize kama kweli alishasema sehemu kwamba yeye sio muoga. Ngoja tusikilize.
asijifiche kwenye serikali bwana.
ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020.
Hebu anza. Ngoja anza mwanzo.
Ngoja.
Mwanzia mwanzo anapojitamba kwamba yeye sio muoga.
Mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa.
Mwanzo pale anapotamba kwamba yeye sio.
Yeye sio muoga.
Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi.
Kiko wapi? Kiko wapi? Amesema
Kama kuna mtu ambaye sio muoga ni yeye.
atueleze polini sikahusika alifanya nini na kwenye majimbo mangapi?
Bwana Musa wewe muoga, Bwana Musa wewe muoga.
Vitongoji vingapi?
Bwana Musa wewe Matonge muoga.
Mi muoga wewe.
Na bwana ndio muoga.
Mika nyumbu.
Asubuhi
Mika nyumbu.
Mimi mwenyewe muoga.
wamesema wazee kunguru muoga huepusha ubao wake bwana. Mimi katika watu
Nisiogope.
Lakini nchi
wanaocheza kwa step nipo.
We.
hii mtu asiyekuwa muoga ni bwana.
Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi.
Katika nchi hii.
Wote hapo.
Sasa
Sasa nyinyi kuna mtu ambaye watu walikuwa wanafikiria kwamba huyo ndo sio gangwe kwa wasiokuwa waoga.
Gangwe chuma hiki hapa.
Kakaa kwa huyu.
Chuma hiki.
Kakaa kwa huyu.
Kwa huyu
Nakwambia hivi
Naomba namba zake Chumvi.
ngoja nitakupatia
nani?
Anijaze ujasiri. Nataka anijaze ujasiri.
ngoja nitakupatia baadaye huyo.
Wewe kwanza huyu anatakiwa aeleze, ajiangalie na kielele.
Unaona?
Huyu mwenzie anatakiwa aeleze mapolini kafanya nini.
Kama atatueleze kule maporini alifanya kazi gani?
Yeye. Ili yeye sasa akihitaja serikali, mwanasheria mkuu sasa aende akasimame pale kitalani.
Kwa sababu uchaguzi haufanyiki maporini.
Oh.
Yeye polini la kupigia kura.
Uchaguzi unafanyika kwenye sanduku la kura kwa uwazi.
Kura.
Na uchaguzi, tume ya uchaguzi haiko maporini. Tume sasa tueleze kule maporini kulifanyika nini?
Kufanya nini?
Ili tuje vizuri mpaka na sisi tuje tukaiuliza sasa hivi tume huru bwana, tume huru, kumbe kuna mambo yanafanyika bwana maporini kabla uchaguzi wenyewe.
Mpaka wakashinda. Huyu bwana yafanyika mapolini. Neno mapolini malizia tume, kuna mambo yanafanyika mapolini kabla ya uchaguzi.
Maporini.
Kwa sasa ina maana kuna haja gani sasa ya kupiga kura?
Ya kufanya
Na huyu bwana mimi nafikiri itakuwa vyema sana taasisi hizi zinazohusika husika, hebu zimuite bwana na mahojiano yake yawe bayana.
Yawe wazi.
Kwanza atuambie mapolini huku walifanya nini na alikuwa na kina nani?
Ndio. Na nani?
Kwa sababu kauli
Kila nani?
Elewa.
yake na mimi
Nilihusika,
Nilihusika.
ina maana kuna,
kuna wengi
Kulikuwa kuna wengine na yeye.
unajua tunaweza kuwa hatujui, kuna baadhi ya baa na hoteli hawajaandika hapa msalani, wamechora picha tu.
na yeye.
Na hamna mtu ambaye kajisaidia kwenye korido.
Ndio.
Ukiangalia zile picha unajua msalani ni huku.
Ni huku.
Kule. Ni
Umenielewa vizuri
Ndio.
kweli, ni kweli.
eh?
Ni kweli.
Ndio.
Sasa hata kama hatujui kusoma, kwa sentensi ya huyu bwana Kuna mambo yamefanyika mapolini na mimi nilihusika.
Ndio, hata picha.
Nimehusika.
Sasa wewe ulihusika, atutajie alikuwa na nani na nani. Ndio ombi letu la kwanza.
La pili,
Alihusika kwenye nini?
La tatu,
Kwa nini mapolini?
Kwa nini maporini?
La nne, idadi ya vitongoji.
Na huko maporini, kwa nini maporini?
Wamefanya
Na huko maporini walikuwa wanafanya nini?
Na wamefanya kwenye mapori ya vitongoji vingapi?
Vingapi?
Kwa sababu tunaweza tukapitia tukaja kugundua kwamba hata lile pori ya logo Francis Mawazo, nani Mawazo yule?
Huko nyuma, ndio.
Nyuma huko.
Ndio.
Na wengineo waliokotwa.
Labda lile pori hilo.
Inawezekana katika orodha ya mapori limo.
Na lenyewe
Na kwa nini mambo haya yafanyike maporini pia?
Sasa hiyo kwa nini? Atatujibu huyu baba.
Ewa.
Alikuwa na nani kwenye mapori?
Atatujibu huyu baba.
Walikuwa wanafanya vitu gani kwenye mapori?
Atatujibu huyu baba.
Ni mapori mangapi?
Atatujibu huyu.